Kikosi cha Simba kinawasili hapa na vibe la mashabiki wa Simba Sport ndivyo kama ambavyo natazama mnyama Simba akiwa anaingia hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Dereva naye anafanya yake, shangwe ni kubwa, mashabiki wanaishangilia timu yao na kuilaki kwa namna hiyo. Hilo ni basi la Simba Sports likiwa linawasili hapa. Hebu tuzungumze na wadada wa mama wa Simba Sports. Kuna mmoja anajiita Mama Simba, atueleze tu tathmini yake kwenye mchezo wa leo wanapokwenda kumkaribisha Ihefu hapa Azam Complex Chamazi. Nini wanakitarajia kama mashabiki wa Simba Sports? Wanataka nusu fainali nyingine tena kwenye kombe la FA au ni vipi, inakuwaje? Mama Simba, mambo?
Be, mambo safi.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa, una vibe.
Ndo Simba hiyo.
Simba amepiga zake nyekundu kama kawaida unavyomuona.
Hii hapa nani?
Hii nini?
Taifa.
Hii rangi ya taifa.
Taifa Stars.
Sasa mbona umewahi? Mimi sijazoea.
Ndo hivyo tena.
Taifa Stars.
Yeah.
Mama Simba na Simba yako.
Mi na Simba yetu. Ituue Simba yetu. Popote ilipo tupo. Ndo manake.
Leo uko hapa. Mmetokea maeneo gani?
Tumetokea Kigogo Luhanga.
Kigogo Luhanga.
Tawi letu linaitwa Nyayo za Simba Luhanga.
Nyayo za Simba Luhanga wamekuja kwa ajili ya kuisupport Simba Sport. Tueleze dhidi ya Ihefu leo vipi? Hali ikoje?
Hali iko vizuri. Ihefu anakufa tu. Hiyo ni mtoto kwetu.
Mtoto kwenu?
Sasa Yaani sisi ni wakubwa, yeye ni mtoto wetu.
kwa maana gani?
Umeelewa eh? Tumempa wachezaji kutoka kwetu, tumempa Ihefu wamsaidie kumbusti busti. Kwa hiyo sisi leo Ihefu alimfunga Yanga, akamfunga Azam, leo tunakuja kulipiza kisasi.
Mbona kila mtu anasema kisasi kisasi kisasi? Kwa nini mnawalipia wenzenu kisasi?
Tunawalipia kwa sababu wamefungwa wale, amefunga yule nani best loser, akaja kufunga huyu mwenzangu mimi Azam. Kwa hiyo tunaonea huruma.
Best loser ni nani?
Yanga Utopolo best loser.
Best loser kivipi?
Tuliko wote klabu bingwa Afrika. Wakashindwa, wakaenda kwa umeshinda darasa la 7 ukaenda darasa la 4. Unaenda kuona tu darasa la 4. Kwa hiyo hapo hata siku ilitokea matokeo kwamba wamechaguliwa na Rivers, walishangilia sana kwa sababu wameonea watoto wadogo. Sisi tuko na mkubwa mwenzetu. Umeelewa?
Rivers ni mtoto mdogo.
Si walishangilia ni mtoto mdogo Rivers kwa sababu Rivers ndo alikuwepo kwenye ile group la shirikisho, Yanga alikuwepo huku. Sawa eh? Kwa hiyo wao wameshindwa huku wameenda kule. Kwa hiyo ndio maana walishangilia. Sisi tuko na wakubwa wenzetu.
Leo Ihefu hapa anataka naye kutinga nusu finali na ndoto zake afike finali at least wavae medali. Kumbuka ni timu ambayo ndio mara ya kwanza wanashiriki hii michuano. Nyie vipi leo mnaamini mtamruhusu afanye hivyo?
Hatutamruhusu. Hatumruhusu. Simba leo inashinda.
Ngapi? Hamna hamna.
Hamna hamna mbili. Bila.
Hapa Chamazi.
Hapa Chamazi.
Sema ni uwanja ambao hamna bahati nao sana.
Hata kama tuna bahati lakini hapa hatoki. Enzi hizo lakini sio sasa.
Enzi hizo.
Zilipendwa eh.
Sasa hivi
Aya, tunawafunga hapa hapa.
wanasema kwamba kwa sababu waliwafunga wale wawili ni kwamba leo hapa kitaumana na mtageuka naye Mbeya.
Aha, amna. Tunageuka nayo hapa tunamfunga, naambia tunamfunga huko huko mbalizi kwake huko kwenye pale pale kwenye mashamba ya mpunga pale. Umeelewa eh? Tunamfunga kama tuliondoka nao Vipers. Wao wamemfunga kwao tukaja kumfunga hapa. Umeelewa eh? Kwa hiyo na hao nani Ihefu na wenyewe wasubirie kipigo, wasifikiri mteremko.
Yani tunawafunga, tunaondoka, tunawafunga tena kule.
Sisi yani sisi Sisi tuko klabu bingwa Afrika na tuko katika nafasi ya 7.
Tunawafunga na tunawafunga tena.
Umeelewa? Ihefu iko nafasi ya ngapi?
Sisi tunaangalia wakubwa.
Tunatamba. Si tunaangalia wakubwa, hatuna mbambamba.
Kwa ukubwa wenu mnauleta mpaka kwa Ihefu.
Yaani utaona sasa kuonyesha ukubwa leo utauona leo.
Huyu mtoto wetu. Tunataka kumuonyesha leo.
Yaani ule ukubwa wetu utauona leo.
Aliwafunga hao nani? Wale losers.
Mnasema Wydad ni size yenu jamani.
Size yetu. Wale ni size yetu, ndio maana tulivyopewa wale nani Ahmad Ally na kocha wetu walipeana mikono.
Ndio maana tumepewa wale.
Hawakushangilia kama wenzetu walivyoshangilia. Walishangilia wamepata nini kibonde? Sisi hatujapata kibonde, sisi tuko na wakubwa wenzetu. Habari ndio hiyo anti.
Wakubwa wenzenu.
Wakubwa wenzetu.
Wydad.
Wydad Casablanca.
Mchezo wa leo mnamkosa mtu kama Shomari Kapombe, pengine kutakuwa na hitilafu yoyote kwenye kikosi cha leo?
Hamna hitilafu yoyote, wote tuko gado gado. Tuko kamili.
Shomari Kapombe yupo yule bwana mdogo.
Israel.
Hana shida, Israel Mwenda.
Hakuna shida yoyote, yupo. Yaani sisi unatoa chuma unaika chuma. Habari ndio hiyo. Hata Manula leo akiumia, ana kama nani Kakolanya.
Akiumia Beno anakaa Salim. Wote wako chuma kwa chuma. Usione amekaa tu hivi. Anti, acha, hii ni Simba bwana. Level nyingine, tuko nafasi ya 7.
Simba level nyingine.
Tuko nafasi ya 7.
Mnajivunia.
Tunajivunia.
Mbona kama mna vibe sana jamani?
Acha tu.
Kuna mama mwingine wa Simba. Mama, hebu sogea hapa tuzungumze. Nazungumza na wamama wa Simba kwanza. Wamama wa Simba. Hebu nipeni kicheko.
Hii ndo Simba bwana.
Halo, chezea Simba bwana,
Hii ndo Simba.
Sijasikia hicho kicheko bado.
chezea Simba wewe. Simba hana mpinzani, hana mbambamba, mambo yake mwanzo mwisho, akifika anapiga.
Anaswaumu lakini mwenza.
Wanasema huu mwezi wa 4 ni kwamba Simba ina mechi tough tough tough.
Ai, hamna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho.
Kuna mambo mazito mwezi huu. Yaani kuanzia leo, unaanzia leo.
Mna EF hapa, mna EF kule, mna tarehe 16, alafu mna Wydad tena mwezi huu.
Hakuna hicho.
Yaani wote tunatoboa shughuli pevu, yaani lazima tumalize.
Yaani hiyo shughuli zote zinafanyika.
Zote.
Zinafanyika hizi.
Tunamaliza, hamna mbambamba.
No, EF naamini achomaki mbele ya Simba.
Wanachomoa, yaani lazima wafungwe, yaani 3-0.
Watake wasitake.
Watake wasitake, wanakufa.
Mama Simba mwenyewe
Kuna
Umeona pale?
unashika.
mama Simba mwingine hapa
Wala
Hatuna shida, sisi tunaenda kuchinja, yani tumeamua kuchinja.
lazima achinje.
Yani wewe anachinjwa kama ngamia, alafu na kwa jina Tofania Juma Mpokele.
anachinjwa. Anachinjwa kama ngamia. Tuendelee kuzungumza na mama mnyama hapa. Mama Simba, leo unatuambiaje leo?
Leo Yesu sasa tunamchinja kama ngamia anavyochinja, anaelekea kibla mwenye bila kumshika. Tunataka aelekee kibla mwenye bila kushikwa.
Huyo Ihefu aelekee kibla bila kushikwa mwenyewe.
Yesu ndo maana yake. Yule kamuonea Yanga na Azam, lakini Simba hamwezi. Simba ni mnyama gani? Tunatoa kucha zetu zote.
Kwa Simba ni mnyama mkali.
Lazima aliwe tu.
Lazima hichi kisu cha nini sasa?
Hiki cha kumchinjia Yesu. Tunaenda kuchinja Yesu.
Unataka kuchinja Ihefu? Goli ngapi?
Mimi nataka moja tu ya kumtoa roho afu ashinde kurudisha na roho yake.
Wewe unaniambiaje bosi wangu?
Mimi kama kawaida huwa sisi hatuna maneno mengi. Yaani wana Simba wote tunapotoka mbali sana tumetoka. Kutoka Mabibo sio kazi ndogo mpaka Chamanzi huko. Kwa hiyo tumekuja kwa furaha, tumekuja na vibe nzuri sana. Cha kuomba tu ni Mungu asimame kwa wachezaji wetu, wawe na afya nzuri. Afya kitu muhimu. Tunaweza tukasema sisi wachezaji bado hawana afya nzuri. Kwa hiyo ushindi ni kitu cha kawaida leo. Kwa sababu tusipopita hapa tunajitania nini tena sisi? Tunatakiwa tupite hapa, tusogee mbele tuwe mabingwa. Lakini kwenye ligi sisi tushapoteza ramani. Kwa hiyo hivyo vitu viko wazi, ndio maana EF ni timu ngumu sana, lakini kwetu sisi ni bado nyepesi kwa sababu sisi ni wagumu sana kuliko EF.
Ihefu ni timu ngumu siku ya leo.
Kwa hiyo tuna uhakika tunachokifanya nini. EF leo tunatoka na ushindi wa bao 2-0.
Leo mnashinda ngapi?
2-0.
Uhakika?
Uhakika upo. Ndio maana nakwambia
Amna nani anafunga leo katika hizo mbili? Amna.
yani huwa wachezaji wa Simba wote utakapomwacha yote yule anaweza kukufunga. Ila tuna mtoto mmoja anaitwa Baleke, huyo hawezi kuacha nyavu. Huwa ni jani.
Jean Baleke haiachi nyavu.
Haiachi nyavu.
Sawa, nikushukuru sana bana.
Amina, amina.
Tukutane baadaye.
Tuombe Mungu inshallah.
Baada ya mechi usikimbie.
Utanitafuta gari langu lile itambaa nyao za Simba wakati baada hili nakuja sasa hivi lingine.
Kutoka Tandale.
Kutoka Mabibo wa Luanga, nyao za Simba wakati wa Luanga. Mimi ndio mratibu naitwa Steve.
Shukrani sana mratibu.
Amina, amina.